Madeni yanaaibisha. Madeni yanaaibisha. Hauwezi kumhubiria mtu unayemdai. Utamwambia Yesu anakupenda, atakwambia nilipe deni langu kwanza ndio nikusikilize. Yatakunyang'anya ujasiri mbele ya yule mtu anayekudai. Madeni yanaaibisha. Madeni yanapunguza hadhi yako kama mwana wa Mungu. Na unisikilize wana wa Mungu, mali yote duniani, anasema fedha na dhahabu ni mali yake, lakini hizo fedha na dhahabu za Bwana anazipitisha mikononi mwako. Na anachotaka Bwana mmiliki wa fedha na dhahabu ni wewe ujue namna ya kumheshimu Mungu kwa mali yako na fedha zako na dhahabu zako. Na ukijua kumheshimu na kumweka kwanza katika uchumi wako, ni moja ya siri ya kushinda vita vya madeni. Kama utamweka Mungu wa kwanza katika mali yako.